Hatimaye Babu Tale ameamua kumwonyesha yule mtoto wake wa kiume ambaye stori zake zilivuma takriban kama miezi miwili hivi iliyopita, ambapo ilikuwa ikidaiwa kwamba amemtelekeza na yule mtoto mama yake amefariki dunia. Kwa hiyo stori zilikuwa nyingi sana, na mtu wa kwanza ambaye alitupatia habari hiyo alikuwa ni dada wa taifa Mange Kimambi. Lakini usiku wa kuamkia tarehe 6, Babu Tale ameamua kulithibitisha hilo na kutujuza kwamba ana mtoto mwingine wa kiume. Kwa hiyo wale watatu ambao tulikuwa tukiwafahamu aliozaa na marehemu mke wake Shamsa, na huyu mwingine sasa amekuwa wanne. Tale ameposti kupitia Instagram page yake maneno na komenti nyingi sana ambazo zimeibuka. Walikuwa wakimlaumu wakisema kumbe wanaume wengi si waaminifu kwa jinsi ambavyo alikuwa akionyesha mapenzi kwa mke wake marehemu Shamsa. Watu hawakutarajia kama angeweza kuwa na mtoto mwingine wa nje, kwa sababu ukiangalia umri wa huyu mtoto na yule mtoto wa Shamsa, mtoto wa Shamsa anakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ni mtoto ambaye alimpata tayari akiwa ndani ya ndoa na marehemu mke wake Shamsa. Kwa hiyo ndipo ambapo comment zimekuwa nyingi sana, watu wakaanza kusema kwamba da, hakuna mwanaume wa peke yako, yani Tale ndo amefanya haya mambo, Tale sijui hivi na hivi. Wacha nikusomee kile alichokiandika ili tuweze kwenda sawa. Kupitia Instagram page yake, Tale aliposti picha hiyo yenye watoto wake wanne. Wa kwanza ni yule kijana wake wa kiume, alafu upande mwingine kuna huyu ambaye ametufahamisha mgeni anaitwa Zaid, alafu kuna huyu mtoto wake mwingine anaitwa Tale Tale, pamoja na binti yake yule mdogo ambaye anaitwa Tatiana. Sasa akaandika kwamba najua wengi wenu mtajiuliza huyu mwingine ni nani, sababu hao watatu sura zao sio ngeni sana machoni mwenu. Huyo mgeni kwenu anaitwa Zahid, ni mwanangu pia. Kama ilivyo kwa hao watatu, huyu naye nimempoteza mama yake miezi miwili iliyopita. Sina budi kumshukuru Mungu kwa kila mtihani anaonipa, kwa maana anaamini nitauweza. Siwezi tena kulia zaidi na kuomba uendelee kunifungulia riziki kila uchwao, na ninaamini unaniandalia mama yao mpya, mke mzuri wakuja kuwalea na kuwaongoza kwenye misingi mizuri ya kumjua Mungu. Allah, asante kwa kila jambo. Pale akaweka ile hashtag yake ya The Black Godfather. Alichokiandika Tale anasema kwamba wengi wetu tumezoea kuwaona hawa watoto wake watatu. Ni kweli tuko tumeshazoea kuwaona akiwaposti huyo mkubwa na huyu mdogo wa kiume pamoja na dada yao ambaye anaitwa Tatiana, lakini tukaja tukakutana na sura mpya, lakini sura mpya pia inafanana fanana na watoto wake wa kiume, yani ni mule mule, kwa sababu ukimwangalia huyu Tale Tale Junior huyu mdogo na huyu wa kiume huyu Zaidi mpya, yani unaweza ukaona kama mbona wanafanana sana. Kwa hiyo ni sura ya baba yao. Sasa akaamua kabisa kutujuza kwamba najua wengi machoni mwenu ni mgeni, lakini kama ilivyo kwa hao wengine, na huyu pia ni mwanangu. Lakini tena mama yake amefariki miezi miwili iliyopita, kama ambavyo hawa wengine pia unafahamu hawana mama. Shamsa alishafariki mwaka 2020 huko. Kwa hiyo pia na huyu naye hana mama. Kwa hiyo wote wamekutana kwenye malezi ya baba tu wakiwa hawana mama. Kwa akamwomba Mwenyezi Mungu, ana imani Mwenyezi Mungu anamwandalia mke bora ambaye atakuja kuwalea na kuwaongoza kwenye kufanya yaliyo mema, kumtambua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile kuandika kwamba miezi miwili iliyopita mama yake amefariki, watu wakaanza kusema mbona bora ingekuwa labda ni mtoto mdogo ambaye umempata baada ya kuwa Shamia Mwenyezi Mungu amekwisha mchukua, mbona sasa huyu pia analingana na hao, anamzidi hadi Tatiana ambaye wa mwisho ukiwa na marehemu mke wako Shamsa. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unachepuka. Hayo ndo maswali ambayo watu wakaanza kujiuliza kwenye comment, kwenye post ya Babu Tale. Nimeona comment nyingi kama hizo. Tupite na baadhi ya comment. Kuna baadhi ya watu ambao walimuombea, miongoni mwao ni Wolper Stylish. Yeye aliandika, inshallah Mwenyezi Mungu akupe aliye bora na akawapende wanao kama wa kwake inshallah. Pokea in Jesus name. Salamu SK alimwekea ile mikono kumwombea. Niliona comment ya Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, yeye alisema pole sana mheshimiwa, Allah awafanyie wepesi. Niliona comment pia ya Rita Paulsen, Madam Rita, yeye alimwambia wamama bora wapo, ni wewe tu. Oh, wamekuwa mashallah, akawa amempongeza. Niliona pia comment ya Junaitha, alimwambia mashallah, Allah awakuze katika hofu ya Mungu. Niliona comment nyingine pia, kuna huyu alicomment inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, pole sana kaka. Lakini pia niliona comment nyingine ambayo huyu anaitwa Princess underscore ST Zoya alisema kweli wanaume ni shida, japokuwa ulikuwa unampenda hivyo mke wako, kumbe ulikuwa unachepuka pia na mtoto juu. Shikamoo wanaume. Huyu mwingine alicomment akasema kwamba pole kaka mkubwa, Mola akufanyie wepesi na awakuze katika njia salama.
Ila tukumbushane tu, uliambiwa na usije kuoa tena na Shamimu, nadhani ulitueleza wewe mwenyewe. Kwa anamkumbusha kwamba Tale haruhusiwi kuoa kwa sababu Tale aliwahi kusema hawezi kuja kuoa maisha yake yote. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba pole sana Babu Tale, ila Shami alikuwa mvumilivu sana huyu. Huyu alizaliwa katikati ya ndoa kabisa. Shikamoni wanaume. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba unamaanisha ulizaa nje, ila wanaume na mahaba yote yale, Mungu tuhurumie wanawake, maana tunaishi na mashetani kwenye hii dunia. Huyo yeye alicomment hivyo. Kuna mwingine alienda kureply comment ya huyo aliyesema tunaishi na mashetani, akasema kwamba Mange alikuwa anasema kweli, ila kuamini ngumu jinsi alivyokuwa anampenda mke wake. Akajibiwa kwamba yani acha tu, nimepigwa na kitu kizito. Mwingine akaenda akaendeleza comment kwa kusema ndio wanaume wetu wote wapo hivyo. Kuna mwingine alicomment akaenda kumwambia kwamba hivi unaona uko sawa, mke wa kwanza kafa, wa pili kafa, unajua kitakachompata huyo watatu unayetaka kumuoa? Kuna jambo la kutengeneza, hata huyo uliye naye kinaweza kumkuta kitu. Sijaongea kwa ubaya, ila kwa jicho la tatu hauko sawa, au kuna kitu na huyo watatu akifa utapigwa mawe. Huyu yeye komenti yake ilienda hivyo, ingawa tunafahamu kwamba kifo ni mipango ya Allah. Awe ameoa asiwe ameolewa, anaweza akafariki tu. Shami aliumwa, walituelezea kilichomchukua. Lakini pia huyu wa pili Tale hajaweza kuja kuelezea sana kwa sababu kwa taarifa ambazo tulikuwa tumepatiwa siku za nyuma huko na Mange Kimambi, alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine. Yaani huyu mtoto ambaye alizaa na Tale alikuwa ameshamzaa kabla hajaolewa. Baada ya hapo akaja akaolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo amefariki akiwa hayupo katika mikono ya Tale. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba oh, kwa sababu mke wako wa kwanza alikufa na huyu amekufa, huyu hakuwa mke wake. Kwa hiyo ni zile tu comment za waja ambazo zinakuja, mtu anaamua kucomment kwamba oh, na huyu watatu atakufa. Kufa ni na nini, mipango ya Allah. Kwa hiyo usiweze kusema kwamba oh, usioe, hata kama mpaka lini watoto hao wanatamani kuwa na wenyewe na mama ambaye anawatazama. Alafu pia Babu Tale sio mzee. Yaani Babu Tale ni jina babu, lakini sio babu hivyo, bado damu inachemka. Kusema kwamba hataoa kabisa, zile zilikuwa ni kauli zake za kipindi kile, ana majonzi, mpweke, ndio maana akaa anasema vile, lakini siamini kwamba eti hatakuja kuoa milele. Na ndio maana taratibu ameanza kusema kwamba Mwenyezi Mungu anamwandalia mama bora kwa watoto wake ambaye atakuja kuwa mke wake. Aidha yupo kwenye process za kuoa au ana mpango na hilo jambo katika siku za mbeleni. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, lakini comment nyingi wanasema kumbe ulikuwa sio mwaminifu kwa mke wako, jinsi ambavyo ulikuwa unaonyesha una mahaba na Shamsa, yani ulikuwa unampenda kweli kweli, na mpaka hata Shamsa alipofariki watu wengi sana tuliumia kuona Mwenyezi Mungu amekuchukulia rafiki yako wa kweli ambaye ulikuwa naye, lakini kumbe ulikuwa unachepuka na mpaka ukapata mtoto. So jamani, hilo ni jambo la kumwachia yeye na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ukweli wa undani wa jambo hilo. Tukilaumu sana ni kama tutakuwa tunavuka mipaka. Acha komenti yako sehemu ya comment katika jambo hili na uthibitisho huu ambao Babu Tale amekuja kuthibitisha ni kweli alikuwa na mtoto ambaye ametutambulisha kwa jina anaitwa Zaid. Taarifa ambayo tulipatiwa na Mange Kimambi miezi miwili iliyopita, hatimaye leo Babu Tale amekuja kuithibitisha kwa kutudhihirishia ni kweli alibahatika kupata mtoto mwingine na ndio huyo ametupostia. Yapi maoni yako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.